Asante kwa ajili ya damu ya msalaba tunanyunyiza, e Bwana, damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, haujawahi kushindwa. Wewe ni Bwana, haujawahi kushindwa. Tunajua e Bwana, damu ya Yesu ilipomwagika tumepata ondoleo la haki, e Bwana. Tunajua maandiko yanasema wazi kwa Mwanzo 4 mstari ule wa 10, Baba unasema, tazama damu ya Habili ilipomwagika katika ardhi ndipo tulipata mashtaka mpaka leo. Biblia inasema kwa Luka ile sura ya 11 mstari ule wa 49 na 51 mpaka 54, maandiko yanasema kwa kuwa damu ilimwagika ya Zekaria na damu ya Habili, tazama mpaka leo tunalo deni. Nami kwa mfano huo ninafuta kila damu tunazodaiwa. Baba zetu walipoenda kwa waganga, sisi tulipoenda kwa waganga, tulipotoa kuku, tulipotoa njiwa, damu iliyomwagika, watu walipouawa kwa siri au kwa wazi, tulipotumia makafara, nami napeleka damu Yesu kumwaga, kuondoa sadaka, nami napeleka damu Yesu kuondoa sadaka. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, wekeni alama katika miili yao, katika milango. Baba, naachilia damu Yesu iwe alama kwenye ukoo, iwe alama kwenye familia, iwe alama kwenye nyumba, iwe alama e Bwana. Damu ya Yesu kila mahali, damu ya Yesu kila mahali, katika mito. Naondoa alama zao zote, naondoa sheria zao zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafahamu Biblia inasema wazi kabisa kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili 21, maandiko anasema katika mistari 15 ya kwanza, maandiko anasema kulikuwa na njaa wakati wa Daudi, lakini njaa ililetwa ni kwa sababu ya dhambi ya Sauli. Nami natangua kila sheria ya dhambi iliyowekwa katika ardhi, na tunapita mateso leo kwa ajili ya mtu aliyemwaga damu, aliyetenda dhambi, na tumeshikiliwa kwa sadaka. Nami natangua sheria ya sadaka kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu iliyokamata yeyote yule anayenisikia. Napeleka damu Yesu kutangua sadaka, sadaka ya damu ya kuku, sadaka ya damu ya mbuzi, sadaka ya damu ya mizimu, pale ambapo walitambika wakachinja kuku kwa ajili ya nyota, wakafanya chochote, e Bwana, damu ikamwagika pale ambapo tulijichanja miili yetu, na tangua hiyo sadaka. Mila za kila aina, desturi za kila aina naziondoa katika jina la Yesu, katika damu Yesu, katika jina la Yesu, katika damu Yesu. Nafuta kwa kunyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako iliyomwagika wakati unavalishwa taji ya miiba kichwani, kwa hiyo damu, sheria zote na elimu zote ninatangua. Damu ya Yesu iliyomwagika unapopigiliwa msumari mkononi, kila aliyeshika uchumi wetu achia na pokonya kwenye mikono kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu, kwa damu iliyomwagika unapotailiwa, mila na desturi zote ilizotukamata ninanyunyiza na kupeleka hiyo damu Yesu ilipomwagika anapotailiwa, kuondoa mila na desturi. Kwa damu Yesu iliyomwagika miguuni, kila aliyeteka miliki zetu achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu Yesu. Hauna nafasi tena, hauna mamlaka tena. Damu ya Yesu iliyomwagika anavyopigiliwa mkuki ubavuni, damu na maji vilitoka. Nami nateka leo kila chochote kitazaliwa. Tutajenga majumba, watoto watazaliwa, biashara zitazaliwa, maana kwa hiyo damu tunazaliwa tena, na wokovu tulio nao utakuwa na matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami na hukumu kila sheria ya magonjwa. Sikia neno la Bwana alivyopigwa viboko 39, maandiko anasema wazi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nami sawa na Yeremia 30:17 nadai uliyekamata afya rudisha, narudisha afya, narudisha afya. Uliyekamata afya ukaweka sukari, ukaweka presha, ewe roho ya presha ondoka kwa jina la Yesu. Kwa kila yeyote, kwa kila yeyote aliyewekewa kansa, aliyewekewa presa, aliyewekea magonjwa ya namna yote, sukari, sikia neno la Bwana. Na nyunyiza damu Yesu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sikia, jasho na damu vilimwagika pale Getsemani. Nami natangua sheria yote anayetaka tule kwa shida, tusiinuke, tusibarikiwe, anatuletea kauzibe, jicho la husuda la kila namna. Nami namwaga hiyo damu ya jasho na damu Iliyomwagika kwenye ardhi kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia na kwa ajili ya kizazi katika jina Yesu, na kwa ajili ya kanisa. Kanisa ni wale wanaosikia neno la Bwana na kupenda nguvu ya Mungu, na mwaga damu kwa ajili yao, imwagike kwenye ardhi, wasile tena kwa tabu, wasile tena kwa shida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mwaminifu, asante mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu itoshayo, damu ya Yesu inayoweza. Asante damu ya Yesu ya Kalvario, damu iliyomwagika kwa ajili ya wengi pale msalabani, pale msalabani, sawa na Marko 14 mstari wa 24, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, na iamini damu ya Yesu na nguvu ya matendo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajiweka wakfu e Bwana, tunakaribia mbele zako, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya damu ya Yesu, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya damu ya Yesu, na tunaomba damu ya Yesu, nasi tunaomba damu ya Yesu. Umesema kwa neno lako, tuingie malangoni mwako katika Zaburi 100 mstari wa 4 kwa kushukuru, nywani mwako kwa kusifu. Baba, liinuliwe jina lako. Asante kwa damu ya msalaba, asante kwa damu ya Kalvari, asante kwa damu uliyoimwaga, kwa damu uliyoimwaga. Oh, ninamwagia katika nafsi yangu, ninamwagia katika mwili wangu. Asante Mungu wangu, asante Bwana Yesu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya damu ambayo mwana wa pekee ameitoa msalabani, damu ya thamani, damu ya thamani, damu ya thamani, damu inayonena kutulipia gharama zote, damu inayonunua, damu ambayo ni ya agano, damu ambayo agano ni la milele. Nami kwa hiyo damu napigana na kila chochote kinachopigana nami, maana imeandikwa katika Ufunuo 12:11, na kwa damu ya mwana kondoo walimshinda yule shetani na majoka. Nami nashinda kila ugonjwa na udhaifu kwa damu ya mwana kondoo. Ninapigana na ufalme, ninapigana na magonjwa katika ardhi. Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, ufalme wa kuzimu sikia, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, tunaachilia damu na moto, tunaachilia damu na moto, kila aina ya misingi, misingi ya madeni katika ardhi na anga, misingi ya madeni kwenye ardhi na anga, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni moto na damu, ni moto na damu, ni moto na damu, ni moto na damu. Nguvu za giza sikia, ni moto na damu. Nguvu za giza sikia, mapepo sikia, kuzimu sikia. Tunamimina damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu katika ardhi, damu ya Yesu. Ewe ardhi sikia, wenye roho ya mbuzi, wenye roho ya bata, wenye roho ya kondoo, wenye roho ya ng'ombe, na tangwa hiyo sheria, na mimi na damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, na mimi na damu ya Yesu, na nyunyiza damu ya Yesu, roho ya kitanda, roho ya kitanda, roho ya malango uletaye uharibifu, unayevuka na kuingia na kuleta maharibifu, na nyunyiza damu ya Yesu kuondoa malango yote ya kipepo, kuondoa malango yote ya giza, kwa wenye falme, kwa wenye mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, na nyunyiza damu ya Yesu. Kila mlichofungua, kila mlichofungua usiku wa leo ni damu ya Yesu. Usiku ya leo ni damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Ni damu ya mwana kondoo, ni damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa kwa Petro wa kwanza, imeandikwa 1 ule mstari wa 2, na kwa damu yake Yesu Kristo tutanyunyiza. Imeandikwa kwa Ibrania 22, nami nanyunyiza damu ya Yesu. Imeandikwa kwa Ebrania ile 12:24, kwa damu ya Yesu tunanyunyiza. Yeye Yesu ni mjumbe wa agano jipya, yeye Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Oh, Biblia inasema kwa Marko 14:22 kwamba Yesu Kristo alimwaga damu ni kwa ajili ya wengi, wengi ni pamoja na mimi. Napeleka damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu iliyomwagika, na imwaga kwa ajili ya nafsi yangu, na imwaga kwa ajili ya kanisa, na imwaga kwa ajili ya NeemaYaBwanaYesu, na imwaga kwa ajili ya familia yangu, na imwaga kwa ajili ya ukoo wangu Mwakikoti, na imwaga kwa ajili ya jina langu Nelson. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaondoa kila hatia, ninaondoa kila hatia, ninaondoa kila hatia. Aliyekamata kanisa, anayesumbua kanisa, anayeleta uongo, anayeleta uharibifu kwa kichawi, kwa uganga, anakwenda kwa ndoto, anakwenda kwa unajimu, anakwenda kwa hila zake. Na nyunyiza damu ya Yesu kila maroho yaliyo ndani yake ya upotoshaji, damu inayopigana naye ipigana napotembea, kila aliyepigana nasi, kila aliyepigana nasi na afya na kila chochote, damu ya Yesu pigana, pigana. Damu ya mwana kondoo inakwenda na Roho wa Bwana, inakwenda na Roho wa Bwana, maana imeandikwa kwa Amosi 9, tazama utakwenda na Roho wa Bwana, nanyi mtapiga, nanyi mtabomoa madhabahu zao, nanyi mtaharibu mahali palipoinuka, ndipo ninaharibu katika jina la Yesu. Kila misingi, kila uharibifu, madhabahu ya giza na inyunyizia damu Yesu, kuzimu yote, damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante mwaminifu, asante mtakatifu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Siku ya leo napeleka damu, damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu katika mifupa na nyama, na mwaga damu ya Yesu katika mifupa na nyama, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu kutangua huo ugonjwa, mishipa sikia, na mwaga damu ya Yesu, mirija sikia, kwa damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu. Yeye Yesu ni damu, yeye Yesu ni damu na pia ni maji na Roho. Imeandikwa kwa waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 6 na wa 7, yeye Yesu ni maji mpaka ule mstari wa 9, na pia ni damu. Yeye Yesu ni Roho, yeye Yesu ni maji na pia ni damu. Na mwaga damu ya Yesu, damu na maji. Baba, kwa damu na maji tuoshe uchafu uondoke, kansa ondoka kwa damu Yesu, presha ondoka, unayekamata kanisa, unayekamata kanisa, ewe sukari ondoka, ewe typhoid ondoka, ewe mateso ondoka kwa damu ya Yesu. Uliyekaa kwenye nyumba kama maagano, ondoka na uyeyuke kwa damu ya Yesu. Na kuja na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, nguvu ya sadaka iliyokaa kwenye hiyo ardhi ya huyo mama, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Napeleka damu ya hukumu, damu ya Yesu ya hukumu katika ardhi, katika mito, katika misitu, katika anga, damu ya Yesu ya hukumu. Napeleka damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, na yashinda magonjwa, na yashinda mapepo, ninapigana nao kwa damu ya Yesu. Na kwenda kwa Roho wa Bwana, na kwenda kwa Roho wa Bwana, na kwenda kwa Roho wa Bwana. Baba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu yako na uweza, Mfalme wa wafalme, kila teso, mashtaka ya kila aina, kwa jina la Yesu, mashtaka ya kila aina, na ondoa unajisi, na ondoa unajisi, maana imeandikwa kwa njia ya damu, oh, tumetiwa unajisi katika Hesabu 35 ile 33 na 34. Nami naondoa unajisi ulioachiliwa kwenye ardhi, kila vita iliyoachiliwa na itangua na kuondoa, na itangua na kuondoa, na itangua na kuondoa, na itangua na kuondoa kwa moto na damu, kwa moto na damu, kwa moto na damu, kwa moto na damu. Endelea kuita moto na damu, endelea kuita moto na damu. Kuna ushindi katika moto na damu, kuna ushindi katika moto na damu, kuna ushindi. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Baba, ninapeleka moto na washinda kwa Moto na damu, kila nguvu za giza na wapiga kwa moto na damu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, na nyunyiza na ninamwaga damu ya Yesu, ninamwaga damu ya Yesu. Imeandikwa kwa Mathayo 26 mstari wa 28, ni damu imwagikayo, damu ya agano, damu ya agano kwa ajili ya ondoleo kila dhambi iliyoachiliwa kwenye ardhi, dhambi iliyoachiliwa wakati wa uasherati, dhambi iliyoachiliwa wakati wa kuua, dhambi iliyoachiliwa wakati wa uganga na uchawi, na imwagia damu ya Yesu, na imwagia damu ya Yesu ya ondoleo, na mwaga damu ya Yesu kila viti vya enzi vya giza, viti vya kichawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika anga, katika ardhi, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, viti vya enzi vya ukoo, viti vya enzi vya familia, majoka na roho za kila aina, wanaotembea kwenye nyumba, wanaopita kila kona, damu ya Yesu Kristo, wanaokwenda kwa njia ya hewa, wanaokwenda kwa njia ya hewa, wanaogeuka panzi, wanaogeuka mijusi, wanaopita kama panya, wanaogeuka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wanaokwenda kwa mfano wa simba, kwa mfano wa mnyama mkali. Maana imeandikwa katika Danieli sura ya 7 ya kwamba tazama, watatokea katika bahari kwenye mfano wa simba, wenye mfano wa chui, wenye mfano wa wanyama wa kutisha, nami nawapiga, navunja pembe zao kwa damu ya mwana kondoo, na haribu enzi zao, nafuta na kuharibu kwa jina la Yesu. Waliokwenda kama fisi, waliokwenda kama mabundi, waliokwenda kwa njia zao, kwa jina la Yesu, kwa moto na damu, kwa moto na damu. Sheria ya kipepo tanguka, sheria ya kipepo tanguka kwa jina la Yesu. Asante Mungu mwaminifu, asante Mungu mtakatifu kwa rehema na kwa neema. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, naipeleka damu, naipeleka damu, tunanyunyiza e Bwana damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, haujawahi kushindwa. Wewe ni Bwana, haujawahi kushindwa. Tunajua e Bwana, damu ya Yesu ilipomwagika tumepata ondoleo la haki e Bwana. Tunajua maandiko yanasema wazi kwa Mwanzo 4 mstari ule wa 10, Baba unasema tazama, damu ya Habili ilipomwagika katika ardhi ndipo tulipata mashtaka mpaka leo. Biblia inasema kwa Luka ile sura ya 11 mstari ule wa 49 na 51 mpaka 54, maandiko yanasema kwa kuwa damu ilimwagika ya Zekaria na damu ya Habili, tazama mpaka leo tunalo deni. Nami kwa mfano huo ninafuta kila damu tunazodaiwa. Baba zetu walipoenda kwa waganga, sisi tulipoenda kwa waganga, tulipotoa kuku, tulipotoa njiwa, damu iliyomwagika, watu walipouawa kwa siri au kwa wazi, tulipotumia makafara, nami napeleka damu Yesu kumwaga, kuondoa sadaka, nami napeleka damu Yesu kuondoa sadaka. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, wekeni alama katika miili yao, katika milango. Baba, naachilia damu Yesu iwe alama kwenye ukoo, iwe alama kwenye familia, iwe alama kwenye nyumba, iwe alama e Bwana. Damu ya Yesu kila mahali, damu ya Yesu kila mahali, katika mito. Naondoa alama zao zote, naondoa sheria zao zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafahamu Biblia inasema wazi kabisa kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili 21, maandiko yanasema katika mistari 15 ya kwanza, maandiko yanasema kulikuwa na njaa wakati wa Daudi, lakini njaa ililetwa ni kwa sababu ya dhambi ya Sauli. Nami natangua kila sheria ya dhambi iliyowekwa katika ardhi, na tunapita mateso leo kwa ajili ya mtu aliyemwaga damu, aliyetenda dhambi, na tumeshikiliwa kwa sadaka. Nami natangua sheria ya sadaka kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu iliyokamata yeyote yule anayenisikia. Napeleka damu Yesu kutangua sadaka, sadaka ya damu ya kuku, sadaka ya damu ya mbuzi, sadaka ya damu ya mizimu, pale ambapo walitambika wakachinja kuku kwa ajili ya nyota, wakafanya chochote e Bwana, damu ikamwagika pale ambapo tulijichanja miili yetu, na tangua hiyo sadaka. Mila za kila aina, desturi za kila aina naziondoa katika jina la Yesu, katika damu Yesu, katika Jina la Yesu, katika damu ya Yesu nafuta kwa kunyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako iliyomwagika wakati unavalishwa taji ya miiba kichwani, kwa hiyo damu, sheria zote na elimu zote ninatangua. Damu ya Yesu iliyomwagika unapopigiliwa msumari mkononi, kila aliyeshika uchumi wetu achia na pokonya kwenye mikono kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu iliyomwagika unapotairiwa, mila na desturi zote ilizotukamata ninanyunyiza na kupeleka hiyo damu ya Yesu ilipomwagika anapotairiwa, kuondoa mila na desturi. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika miguuni, kila aliyeteka miliki zetu achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Hauna nafasi tena, hauna mamlaka tena. Damu ya Yesu iliyomwagika anavyopigiliwa mkuki ubavuni, damu na maji vilitoka, nami nateka leo kila chochote kitazaliwa. Tutajenga majumba, watoto watazaliwa, biashara zitazaliwa, maana kwa hiyo damu tunazaliwa tena, na wokovu tulio nao utakuwa na matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami na hukumu kila sheria ya magonjwa. Sikia neno la Bwana alivyopigwa viboko 39, maandiko anasema wazi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nami sawa na Yeremia 30:17 nadai uliyekamata afya rudisha, narudisha afya, narudisha afya. Uliyekamata afya ukaweka sukari, ukaweka presha, ewe roho ya presha ondoka kwa jina la Yesu. Kwa kila yeyote, kwa kila yeyote aliyewekewa kansa, aliyewekewa presa, aliyewekea magonjwa ya namna yote, sukari, sikia neno la Bwana na nyunyiza damu Yesu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sikia, jasho na damu vilimwagika pale Getsemani, nami natangua sheria yote. Anayetaka tule kwa shida, tusiinuke, tusibarikiwe, anatuletea kauzibe, jicho la husuda la kila namna. Nami namwaga hiyo damu ya jasho na damu iliyomwagika kwenye ardhi kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia na kwa ajili ya kizazi, katika jina Yesu, na kwa ajili ya kanisa. Kanisa ni wale wanaosikia neno la Bwana na kupenda nguvu ya Mungu. Na mwaga damu kwa ajili yao, imwagike kwenye ardhi, wasile tena kwa tabu, wasile tena kwa shida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mwaminifu, asante mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu itoshayo, damu ya Yesu inayoweza. Asante damu ya Yesu ya Kalvario, damu iliyomwagika kwa ajili ya wengi pale msalabani, pale msalabani, sawa na Marko 14 mstari wa 24, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, na iamini damu ya Yesu na nguvu ya matendo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Élève encore ta voix plus fort, plus fort. Yesu, Yesu.
Shalom, shalom, barikiwa.